Sana ndugu yangu.
Naam, hebu tuzungumzie hiyo sauti ya naibu rais William Ruto. Je, hili swala la kwamba angempiga kofi Rais Uhuru Kenyatta limechukuliwa kwa uzito sana na watu wengi. Alikuwa anatoa matamshi haya katika mazingira gani?
Kwanza wacha nianze mbali kidogo. Niseme kusema kweli, Rais Uhuru Kenyatta ni ndugu yangu mdogo,
Naam.
na makamu yake Mheshimiwa Ruto hata naye nimemjua kama miaka 40 sasa. Hawa wawili ni ndugu zangu wadogo na nimewalea.
Naam.
Mimi nimewalea. Na niseme ninahuzunishwa sana. Niko na huzuni kuona ile kitu inaendelea kati yao.
Naam.
Mimi sikuwafundisha namna hiyo, na mimi ndio hata hiyo Mheshimiwa Rais ndio ni mimi nimemuingiza kwa chama ya wazee. Na iko ile mambo tulimwambia akiingia kwa chama ya wazee. Mimi bado ndio kinara wa hata wazee ya kutoka kwa kina Ruto wanaitwa Miot. Na hata sisi ni vijana nimeendesha, sasa ni wazee wote ni babu. Niseme wanahaibisha nchi. Wao ni viongozi wa nchi hii. Ile kitu wanafanya ni kitu ya aibu sana,
Naam.
na inaweza lete shida kwa nchi hii. Mpaka wa leo mimi sijajua ni kitu gani wanaulizana. Na nimetafuta, nimejaribu, nimewauliza kwa sababu ningetaka kujua. Wakati wanarushiana maneno kama hiyo, tumesikia iko watoto wanawaangalia wa Kenya hii, na hawa ndio viongozi. Hawa watoto watafikiria namna gani? Watakuwa namna gani? Na kwa kwetu tunasemanga wazee wakirushiana maneno, vijana watarushiana mawe ama mishale, kwa sababu hawa ndio wanaonyesha njia mzuri ama. Kwa hivyo hata sitaki kusema hiyo maneno ati sijui alisema atapiga mtu kofi. Hiyo ni kitu kidogo sana. Na ilikuwa msaha, alikuwa anaongea na msaha. Hata unasikia wazee wakicheka kwa sababu hiyo sio muhimu.
Aha. Naam.
Hapana. Sasa mtu kusema nilikuwa nataka kumpiga, hiyo ni hisia zake. Hakusema alimpiga, hata hatukuwako tujue kama walisema, lakini alisema kama si hiyo namheshimu. Kwa hivyo hizo ni hisia zake, na watu waangalie ile kitu iko na muhimu Kenya hii, si hiyo.
Naam.
Na tuko na wazee Kenya hii, na mimi nawauliza wachunge vijana hawa. Wanasiasa wote ni vijana, watakuja choma hii Kenya hii, kwa sababu wazee hata wao wamekuwa watu ya kurusha maneno. Wakisikia vijana wanarushiana maneno, hii ya Uhuru na Ruto, hiyo ni sibling rivalry, ni vijana, na hiyo ni kawaida. Lakini wameipeleka mbali sana, hiyo inaruhusiwa hiyo vijana vijana kurushana, lakini wameipeleka, nitawaambia wote wawili, wameipeleka sana. Sasa inahitajika ikome.
Naam.
Kama iko shida, na nimesema hii mara mingi, kama iko shida, tuko na wazee Kenya hii, wazee wanatambulika, wakuje watuambie tuko na shida na shida yetu ni hii.
Bwana Kungu, nikikurudisha pale, kwa hivyo umesema kwamba naibu rais William Ruto alikuwa ametoa matamshi haya kwa misingi ya utani.
Unajua hata mimi siwezi kumbuka akisema hivyo, because kwangu mimi, wacha kucheka Sifuna, kwangu mimi is not important. Hiyo ni vijana, hiyo ni watu wanarudishiana. Watu wasichukue hata hiyo ndio sasa itakuwa kampeni yao kusema mimi ni ndugu yake na nilikuwa hapo, kwa nini sikukasirika?
Naam.
Kwa sababu ilikuwa msaha.
Aha. Shikilia tu hapo kidogo Bwana Kungu. Edwin Sifuna, karibu sana. Je, matamshi hayo ya naibu rais William Ruto unachukuliaje?
Shukran. Kwanza mzee wangu Kungu, ukisema kitu ambacho ni cha kufurahisha, uniruhusu nitoe hisia zangu, si kwa ubaya, na kuunga mkono kwamba inavunja moyo sana kuona viongozi wa ngazi kama hiyo ya naibu na rais wake wakirushiana cheche za maneno. Na kile kitu ambacho mimi nataka kumkumbusha mzee wangu ni kwamba hata kama humheshimu mtu, hata kama mmekosana na mtu, unaweza kuheshimu ile nafasi ambayo anashikilia. Ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta na makosa yake, ama sisi hatujui ni wapi walikosana, Lakini yeye bado ndo rais. Kwa kimombo wenyewe wanasema kwamba kile kiti cha urais ni a symbol of national unity. Sio kitu ambacho unaweza kufanyia mzaha, haswa vitu kama kuzabana makofi ama kushikana mashati. Yaani hiyo ni kukosea rais heshima, hata kama humheshimu rais mwenyewe, ya kwamba kiti chake kama mtu ambaye ndio symbol yani ya umoja wetu wa kitaifa. Haya si mambo ya kufanyia mzaha. Na mimi naamini kwamba hapo kuna vitu ambavyo si lazima useme, kwa sababu kuna jokes nyingi. Sisi wengine wanasiasa pia sisi tumejiingiza katika shida kubwa sana kwa kujaribu kusema vitu kwa utani. Kwa hivyo ukiwa katika level fulani ya uongozi lazima ujue kwamba kila swala ama kila jambo ambalo linatoka katika kinywa chako kitachukuliwa na uzito fulani. Jambo la pili ni kwamba pia huyu William Ruto alichokuwa akizungumzia pale ni kwamba hawezi kuachilia uongozi. Unajua hiyo ndio ilikuwa mandhari ambayo alikuwa anazungumzia.
Naam.
Kwamba rais alijaribu kusuggest kwamba hii mambo sasa imeshindikana, tusonge. Hiyo ni yani keeping na tradition na character yake. Unakumbuka kuna kitabu ambacho kiliandikwa na yule aliyekuwa rais wa Tanzania, Mheshimiwa Benjamin Mkapa, kuhusu yale mazungumzo ya mwaka 2007 kwamba kuna watu ambao walikuwa wanakaza sana, wanashikilia misimamo mikali kuhakikisha kwamba nchi haisongi mbele. Unaona pia hiyo yeye mwenyewe anajitangaza kwamba ni mmoja wa wale watu ambao wanashikilia misimamo mikali sana. Number 3 ni kwamba pia rais amezua swala ambalo ni zito sana, kwamba haiwezekani wewe upewe nafasi katika uongozi miaka 8 9 ipite na bado wewe unakuja mbele ya watu kuwapa ahadi mpya, ila hali umepata fursa ya kuweza kuyatatua masuala ambayo yanawakumba Wakenya kwa miaka hii yote. Yeye ndiye katika sheria zetu, yeye ndio msaidizi mkuu wa rais.
Aha.
Haiwezekani kwamba rais anavuta upande mmoja na yeye anavuta upande mwingine. Ndugu yangu, tulikuwa katika kanisa la ADC hapa Westlands juzi. Tukaambiwa na yule askofu kwamba katika maandiko kuna miti ambayo imekataa kuzaa matunda. Miti hiyo ni afadhali inyauke, kwa sababu haiwezekani kwamba wewe umepata fursa hii ya kuweza kutatua shida za Wakenya miaka hii yote. Na hilo ni swala ambalo rais amegusia. La mwisho kabisa, sisi vijana tunasema ukiachwa achika. Unanielewa? Kwa sababu hasira hizi zote ambazo Mheshimiwa Naibu Rais anamwelekezea rais ni kwa sababu alikataa kumuunga mkono. Utakumbuka kulikuwa na semi kwamba kuna ahadi ambayo ilitolewa kwamba Mheshimiwa Rais akimaliza 10 yake atampa naye Mheshimiwa Ruto 10 yake. Watu hukosana ndugu yangu, hata kwenye ndoa, hata katika maisha, hata urafiki huisha, vitu huisha. Wewe ukiachwa achika.
Aha, Sifuna, shikilia hapo.